The next 3 years.
Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ameitaka mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA kutekeleza kikamilifu wajibu wake wa kikatiba kwa kuchunguza visa vyote vilivyoripotiwa vya utekaji nyara vinavyohusishwa na maandamano ya hivi karibuni nchini. Akizungumza wakati katika uwanja wa Kaimagua Kutus, kaunti ya Kirinyaga, Waiguru alisema IPOA ilianzishwa mahususi kuchunguza madai ya utovu wa nidhamu wa maafisa wa polisi na kwamba inapaswa kuwajibishwa iwapo itashindwa kutekeleza wajibu wake. Gavana huyo alisisitiza kuwa ingawa serikali imekuwa ikikosolewa kuhusu madai ya utekaji nyara, taasisi huru zilizopewa majukumu ya kusimamia na kutoa uangalizi pia zinapaswa kuwajibishwa.
Job. Kwa sababu mnafanya kazi yetu iwe ngumu sana kutetea serikali. Kama hiyo ndio itakuwa kila siku ni news. Ikifanyika as an independent policing authority, please do your job. Wafanye kazi wasifanye? Wafanye, kwa sababu they have all the tools necessary. Ndio watu wawache kusema ni serikali, kwa sababu kuna wale wanataka kufanya siasa na hiyo maneno. Sasa waanze kutuingiza hapo kwa hiyo maneno. Hiyo sio maneno ya serikali hii. Sisi hatuko huyo upande. Na mimi nimesema kama mama, hakuna siku I can be on the side of abductions. I can never be. Si ndio? Na hakuna mtu anaweza kuwa hiyo upande. Kwa hivyo kama kuna wale wanavunja sheria, IPOA, it should take their responsibility seriously and do the work that they need to do.